Halo, kipenzi cha roho yangu, najua unaposikiliza sauti hii na kuumiza, unakumbuka mambo mengi sana yaliyopita. Naomba unisikilize kidogo. Kipenzi cha roho yangu, nilipokuacha ukiwa na mtoto na mimba tumboni, haikuwa dhamira yangu mimi kukutoroka. Maisha yalinivuruga, yakanipeleka hata nisikotaka. Kila nilichokuwa nafanya hapo kijijini hakuna kilichokuwa kinaenda. Napanga, napangua, napanga, napangua. Nilikuwa naumia kuona upo mjamzito, halafu mtoto wangu anakuwa. Nilikuwa nawaza atarithi nini? Hakuna mwanaume huwa anafurahia kuona familia yake inateseka, halafu yeye ana uwezo wa kuisaidia. Nilipowaza kwenda mjini, sio kwamba nilipenda, nilikuwa ninaamini ya kwamba wenda mjini kungenifanya nikomboe familia yangu, lakini nilipofika huku mambo yakawa mpera mpera, huyu anaenda, huyu anarudi, kila ninachofanya kinakataa. Nikawa napiga moyo konde, huenda siku moja nitakuja kuisaidia familia yangu. Kitu pekee ambacho kilinishinda ni kukata tamaa. Nilihangaika kwa kila aina, nilipita njia zote mama. Da, nilikuja kuumia pale uliponipa ripoti ya kwamba mtoto wetu wa kwanza ametuacha. Iliniumiza sana, iliniumiza mno, nilishindwa kujizuia. Nilitamani kuja kumzika mwanangu, lakini nilishindwa. Muda huo unanipa ripoti ndio muda ambao hata kula yangu inasumbua. Na kuomba nisamehe sana, maana sikukusudia kufanya haya niliyoyafanya, lakini hii yote ilikuwa katika harakati za kupambania familia yangu. Nilikuwa nimeazima simu na yenyewe vocha imekata. Nikipata vocha nitakupigia wakati mwingine. Kwa heri mama, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Basi jikaze usilie mupenzi, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha wale mkikosa cha